Wa Pishi Letu siku zote jiji la Dar es Salaam, mchana ni kama usiku, lakini usiku ni kama mchana. Hapa niko maeneo ya Mbezi Luis na sasa hivi nikiangalia muda ni majira ya saa 3 kamili usiku, na ni watu wapo wengi, utasema kama ni saa 1 kamili asubuhi. Niko hapa kama unavyoona, ili ni jungu hapa, ni jungu ambalo lina vichwa vya ng'ombe kama tunavyofahamu. Hivi ni vichwa vya mbuzi. Vichwa vya mbuzi bana, nimeambiwa kama unavyoona kitu chenyewe kiko hapa super. Nimeambiwa Salma, chukua jiko, ingia jikoni. Mimi naweka hapa, naweka hapa hiki kichwa. Naona huku pia kuna vitu vingine. Sasa tutazungumza hapa na muuzaji aweze kutuambia hii biashara iko vipi, lakini kama unavyoona sehemu hii kuna biashara nyingi sana. Kuna watu wanauza pilau, lakini pia kuna watu wanauza matunda, kuna watu wanauza chapati, kuna watu wanauza vitumbua. Ni biashara nyingi sana hapa. Nimekaa nikajiuliza, ndio maana vijana wa Dar es Salaam wanachelewa kuoa, kwa sababu ukifika sehemu hii unajikuta unapata kila kitu tena kwa bei rahisi kabisa, bei ya chini. Lakini nikukumbushe, usiache kuoa kwa sababu ukija Mbezi Luis unapata kila kitu. Ngoja nikazungumze na ndugu zangu au watuweze kutueleza hii biashara iko vipi. Nikukumbushe tu, hii ni Pishi Letu tukiwa tuko katika msimu mpya na sasa hivi ndio tunaanza kama unavyoona. Kula kujilamba, unaona mwendo wa supu supu. Kukumbushe tu kuwa nimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu. Nazungumzia Fresh Spring Fellowship kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Nimekutana hapa na rafiki yangu, nilivyokuja tu nikaambiwa bana, ukitaka vichwa vitamu, vichwa vizuri, nenda kwa Dula. Mambo vipi Dula? Za kwako?
Poa, safi tu.
Mbezi inasemaje?
Mbezi iko poa kabisa.
Niambie biashara inasemaje?
Biashara ni ngumu, lakini tunakomaa.
Tatizo nini? Mambo yanakuwa hayaendi kidogo.
Mambo yanakuwa yaendi kabisa.
Sasa hebu nifafanulie vizuri, hivi ni vichwa vya mbuzi. Mnavipatia wapi?
Hivi vichwa vya mbuzi navipatia Vingunguti. Aha.
Mnavipatia Vingunguti.
Yeah.
Sasa nitafutie kimoja, kichwa kimoja Dula, na kuamini usiniangushe.
Ni kizuri.
Chupa kimoja, kichwa kimoja super kabisa ambayo ni kila nitaenjoy.
Usiwaze dadangu.
Kizuri hicho.
Hiki hapa ni kizuri zaidi.
Kizuri Dula.
Hiki hapa. Hiki hapa.
Super.
Hakijaungua kipo vizuri kabisa.
Kwa kuna muda kumbe mnaunguza.
Kuna muda tunaunguza kwa sababu kunatokana na moto mkali yani. Aha.
Sasa hapa huku ukiendelea kuniandalia vizuri, na natamani nijue process za, yani hatua ya kwanza mpaka ya mwisho ya kuandaa mpaka kichwa hiki kinakamilika.
Cha kwanza ndio tunaandaa hivi vichwa. Tunaenda kuvichukua Vingunguti. Tukishavichukua,
Dula, taratibu kisu hicho Dula.
usiwaze, nakiweka chini.
Taratibu. Twende huku tunaendelea, naogopa kisu. Tazamaji, kisu hicho.
Unataka kujua hatua jinsi tunaviandaje yani. Cha kwanza hivi vichwa tunavitoa Vingunguti. Tukishavileta tunavichoma na moto.
Yaani kunakuwa kuna mkaa alafu mnavichoma.
Tunavichoma. Tukishavichoma tunavisugua na stili waya
Ha!
kwa ajili ya kutoa yale masinzi yani.
Tazamaji, stili waya Dula, stili waya hii.
Kwa sababu stili waya hii hapa haipo.
Kuna sambo hapa nione? Ipo, ipo. Hapa ipo. Dada ameniambia ipo.
Hapa haipo.
Hebu nitafutie tena ambapo kuna stili waya.
Huyu ana.
Hana. Nataka nione kwa hiyo stili waya unanunua mpya dukani.
Tunanunua mpya kabisa dukani.
Stili waya kabisa kama stili waya.
Stili waya kama stili waya kwa ajili ya kutoa yale masinzi, kwa sababu hivi si vinachomwa. Vikishachomwa si vinakuwa vimeungua, tunavisugua ili ving'ae.
Sasa Dula, kama mnasugua ili ving'ae, kwa nini usinunue brush? Linakuwa ni maalum kwa ajili ya kusugulia vichwa. Kwa nini mnatumia stili waya?
Brush na stili waya kitu tofauti.
Kivipi?
Brush haina ukali, lakini stili waya ina ukali sana. Ndio maana napenda
Ungelijua hilo mtazamaji wa Pishi Letu. Nimekuja Mbezi, ndio maana leo nimetia kambi hapa Mbezi Luis. Dula ananiambia huwa wanatumia stili waya, anasema stili waya iko super, stili waya iko nzuri. Na sabuni juu au?
sabuni hatuweke.
Tuendelee sasa.
Aha. Kwa hiyo tukishavisugua tunaviosha mara hizi.
Mbili.
Tukishavisugua tunaviweka. Baadaye tena tunarudia tena tunavisugua ili ving'ae zaidi. Tukishaving'arisha ndio tunaandaa mapishi yetu ya supu. Aha.
Sasa unahakikisha vile stili waya haijabaki katika kichwa kile.
Vinakuwa tunahakikisha kabisa stili waya, ndio maana tunaosha mara mbili ili tuhakikishe stili waya haijabaki kwenye kichwa.
Baada ya kumaliza sasa kusafisha vizuri.
Tukimaliza kusafisha vizuri ndio tutakuja kuvibandika.
Kuvibandika ni unaweka kwenye jungu kubwa kama hivi.
Tunaweka kwenye jungu kubwa kama hili.
Unaweka na maji.
Tunaweka na maji.
Hauweki kiungo chochote?
Tunaweka viungo.
Kama nini?
Kuna karoti
Dula, tuendelee nikatie bana. Hamna kwanza ya kuonja.
ya kuonja, ngoja tuzungumze kwanza.
Ya kuonja hamna.
Ya kuonja itakuwepo.
Ya kuonja hamna Dula.
Ya kuonja ipo.
Basi sawa.
Ngoja tuzungumze kwanza. Viungo kuna karoti, kuna tunaweka humo kwa ajili ya kubadilisha rangi.
Karoti unaweka hapo kwenye.
Alafu kuna ni tangawizi tunasagasaga.
Karoti unasaga saga.
Alafu kuna tangawizi. Tangawizi tunaweka kwa ajili ya kulainisha nyama ili ilainike hivi kwa haraka.
Ndio.
Na kingine kwa ajili ya kukata harufu. Alafu tunaweka na kitunguu swaumu. Aha.
Sasa kwa kule upande wa hotelini, kwenye hoteli kubwa kubwa tunasema tuna marinate.
Ndio viungo vyetu hivi.
Hebu sema ku marinate.
Kumarinate.
Hebu rudia tena Dula, ku marinate.
Kumarinate.
Hivyo hivyo tutaelewana tu. Yaani unaweka viungo ili mambo yawe bulbul, lakini kwa hapa yawe malaini.
Yawe mambo yawe burudani kabisa, yawe malaini.
Basi sawa, hii tuko maeneo ya Mbezi Luis na niko na mpishi wangu hapa Dula. Baada sasa ya kuweka vile viungo na kichwa na nini, ila hatua inayofuata.
Hatua inayofuata, vikishaiva tunavitoa tunaviweka kama juu kama unavyoona.
Na inachukua muda gani?
Inachukua kama dakika 20.
Dakika 20.
Kwa sababu havichelewi kuiva kwa sababu tushavichoma inakuwa vishaiva kwenye moto.
Chumvi, ndimu.
Chumvi tunaweka, ndimu hatuweki. Ndimu mnajiwekea nyinyi wenyewe.
Sisi wateja wenyewe.
Wenyewe wateja wenyewe ndio wanajiwekea.
Kwa hiyo baada ya dakika 20.
Itakuwa vishaiva.
Sasa mimi kuna swali nataka nikuulize.
Yeah.
Ili jungu lote hapa na hivi yani inaendana ni isinaogopa supu isije ikaisha alafu kuvichwa vimebaki.
Haiwezekani. Kwa sababu gani ujue? Vichwa tunachemsha, tukishaviweka kama hivi unavyoona. Baadaye tunavipunguza vichwa. Alafu baadaye vichwa vingine vinabaki mle, tunaongeza maji ili mchuzi uendelee kuwa una ladha.
Unaendelea kuwa na ladha. Aha. Hii biashara una muda na endelea basi kunikatia Dula. Masi ananijaa mwenzio mdomo.
Sasa hivi tukate hiki.
Mbona unanifanyia hivyo?
Tukate hiki.
Yesu jamani Dula mnamuelewa huyu.
Hiki ndio kizuri hiki, tukate hiki.
Mbona ni kizuri ati hiki super.
Hiki kizuri. Super kabisa hiki.
Kizuri. Basi nikatie huku tunaendelea.
Haina shida dadangu.
Una muda gani kwenye hii biashara?
Dadangu, hii biashara na miaka kama 3.
Ngoja nikae Dula macho, ngoja nikae pembeni kidogo.
Usiwaze.
Wewe uogopi?
Sogea huko nakata taratibu wala usiwaze.
Nisogee.
Nishazoea mimi siogopi.
Nilikuwa na hebu niambie una muda nao una muda nao hii kazi una muda nao wa muda gani yani?
Na miaka kama 3 hivi.
3. Na imekuletea faida gani?
Imeletea faida kubwa sana.
Kama au ni siri?
Kwanza nilikuwa sijapanga. Nilikuwa sina kitu chochote cha ndani. Lakini hii kazi imenifanya niwe na kila kitu ndani.
Umepanga sasa hivi, kwa hiyo chumba kimejaa.
Kila kitu kipo.
Geto limejaa.
Joto limejaa. Kila kitu ninaandaa, kila kinachostahili kuwa ndani ninacho.
Kutokana na kazi hii umetokea mkoa gani?
Kutokana na kazi hii mimi nimetokea Ruvuma.
Kwa hiyo ulipofika Ruvuma kuja Dar es Salaam ukafikia moja kwa moja hapa maeneo ya Mbezi.
Kuja kutafuta maisha. Maeneo ya Mbezi.
Kuna siri gani mpaka kilichokufanya uje hapa Mbezi?
Cha kwanza sikiliza, nilipotoka Ruvuma sijafika moja kwa moja mpaka Mbezi.
Nionje sasa hapo au hapo bado?
Onja hapo. Onja hapo.
Sasa sio kanikata mikono Dula.
Si ukate mikono. Hapa nakusubiri onja kwanza. Unakionaje? Kitamu?
Super.
Mimi nimekuonyesha.
Bora kujilamba tamu sana. Unajua nikupe siri moja.
Nipe.
Mimi kutembea kwangu kote Dar es Salaam sijawahi kula kichwa, ndio mara yangu ya kwanza leo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimefurahi kweli kweli.
Umefurahi?
Na hata ujio wangu mimi umekufurahisha.
Hata mimi nashukuru. Hata mimi nimeenjoy ujio wako yani. Naamini kabisa.
Ukipima kwenye kilo ni kama kilo ngapi?
Ukipima kwenye kilo hii kama kilo moja.
Kama kilo moja. Na mnauzaje hapa?
Kama kilo moja. Hapa tunafanya tu kwa sababu ni kichwa, kuna vipande viwili. Kichwa kizima ukikata chanja katikati kama hivi kuna vipande viwili. Kwa maana tunaita nusu. Lakini ukiweka kwenye nusu haiwezi katimia nusu. Lazima itapungua. Lakini kwenye vichwa tunaita tu nusu. Ukiweka kizima kama kizima.
Kwa hiyo mimi utanipa hiki kizima. Gharama yake shilingi ngapi?
Kizima. Kizima ni 5,000. Nusu kama hii ukikata hapa 2,500.
2500. Aha. Na wateja wako ni watu wa aina gani?
Wateja siwezi kutaja wateja ni wa aina gani, kuna wateja kibao hapa.
Kuna wateja mbalimbali wanakuja kula hapa.
Wengine wanakaa hapa hapa, wengine wanafunga.
Wengine wanakaa, wengine wanafunga. Lakini asilimia nyingi wengine wanafunga, wengine wanakula.
Na unataka Na unataka kuniambia vijana wengi wanashindwa kuoa kwa sababu ya nyie watu kama kina Dula kuwatengenezea vitu super super kama hivi?
Hamna, siwezi kuamini wanashindwa kuoa kwa sababu niwatengeza vitu super super kama hivi. Kwa sababu mimi mwenyewe ukiangalia nimeoa.
Ah, umeoa. Aise, hongera, hongera sana.
Nimeoa, naishi na mwanamke. Asante sana. Laiti kama ingekuwa napenda vitu kama hivi super super, nisingeoa. Ningekuwa nategemea kabisa huku. Hamna haja ya kwenda nyumbani au hamna haja ya kuoa.
I say.
Kwa hiyo ndio maana nimeoa, najiamini.
Aha, sasa kwa yule kijana ambaye anakutazama Dula sasa hivi amekata tamaa, yupo anategemea kupewa, yuko nyumbani kwao, unamwambia nini kama mfanyabiashara?
Mimi shauri la kwanza napenda kuambia, japo wanakuja kula hapa, endapo hawajaoa wasiache kuoa kisa wanakuja kula hapa. Alafu akikuona chakula kitamu, hapo anasema hamna haja ya kuoa, au chakula anakula sehemu yoyote alafu kitamu. Hapana. Waoe. Unajua kuoa mwanamke unakuwa na malengo naye. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu waoe.
Wewe kwenye ndoa una mwaka wangapi?
Wa 10.
Mwaka wa 10?
Mwaka wa 10.
Dula, ulioa mwaka gani?
Tokea 2015.
Ah, huyu mwamba ana experience kwenye ndoa.
Amin. Hesabu, hesabu.
Hongera.
Asante sana.
Hongera, hongera sana.
Hesabu hapo na miaka mingapi?
Na nasikia ndoa ina changamoto.
Acha tu.
Unavumilia baba.
Tunavumilia tu. Japo ndoa ina changamoto lakini tunavumilia.
Unapambana. Na huwezi kumwacha.
Ah, siwezi kumwacha kwa sababu nampenda.
Takufa naye huyo.
Nitakufa naye kwa sababu nampenda. Tukikosana lazima nimbembeleze.
Dula, nimefurahi sana.
Sasa hata mimi mwenyewe nimefurahi.
Lakini biashara ina faida.
Biashara ina faida, siwezi kudanganya. Biashara ikiwa nzuri, wateja wakiwa wengi, mzigo ukaisha, ukipiga mahesabu, biashara ina faida.
Inakuwa mambo yako mazuri.
Kunakuwa na hasara endapo biashara ikiwa ngumu. Mzigo umebaki, wateja wasipokuja.
Ndio, wateja wasipokuja. Sasa Dula, niibie siri, mzigo ukibaki unafanyaje? Tunaamsha nao kesho inakuwaje?
Siwezi kudanganya, lazima nikwambie.
Msema kweli mpenzi wa Mungu.
Msema kweli mpenzi wa Mungu.
Ah, mimi nakusikiliza.
Kiukweli mzigo ukibaki, sawa. Kwa sababu tumetumia pesa. Mzigo ukibaki, hatuwezi tukauchukua tukautupa, ni hasara, ni hasara.
Mungu hapendi, alafu kwa nini tutupe chakula?
Round freezer zipo. Ukibaki tunachukua tunaweka kwenye freezer, kesho tunaamka nao.
Kesho tukija tunaamka nao. Na mteja ashtuki.
Tunaamka nao. Mteja ashtuki kwa sababu haviharibiki.
Test inakuwa ile ile.
Test ile kwa sababu hatutegemei hivi hivi, lazima tuchukue mzigo mwingine.
Au unaongeza na mzigo mwingine.
Tunaongeza na mzigo mwingine.
Aha, I see. Dula, mimi nimefurahi.
Kwa na mimi pia nimefurahi.
Sasa hebu niandalie hapo nipate na supu kidogo. Ndimu ipo?
Kila kitu kipo, pilipili, ndimu, kila kitu kipo.
Pilipili, chumvi. Mtazamaji, tunakwenda break. Mara baada ya break tutarejea tena hapa. Ngoja Dula niandalie mambo niweze kupata supu hapa. Mimi nataka ni hivi inaongeza kilo kidogo, unanenepa, shavu linatoka.
Shavu linatoka.
Kweli?
Uwezo wa kula kila siku bwana.
Wewe unataka kunimalizia mshahara wangu Dula.
Amini, sio mshahara wako.
Wewe Dula sio mtu mzuri.
Uwezo wa kula kila siku hapa.
Dula ndivyo anavyoniandalia supu yangu ya kichwa cha mbuzi pamoja na nyama yenyewe. Sasa nipate testi yake. Dula ananiambia mwili utakaa sawa, kila kitu kitakaa sawa. Mambo tayari Dula?
Mambo tayari dadangu.
Hebu sasa nataka sasa nionje hapa.
Unataka kuonja? Hebu onja hii.
Watu wa kilo wanatumia, natumia kijiko au unafanyaje? Au kuna stiki, kuna nini?
Mchuzi unatumia kijiko, ukipenda wewe mwenyewe nyama unachota na kijiko.
Haya basi, sawa. Nisogezee basi hapa Dula.
Nakusogezea hii hapa. Ionje hii.
Dula, nje ya kichwa cha mbuzi wewe unapenda chakula gani?
Mimi nje ya kichwa cha mbuzi mimi napenda sana utumbo.
Hujanipa ndimu.
Ndimu, kila kitu kipo dadangu. Ndimu hizi hapa.
Super Dula, tamu.
Kwa vizuri eh?
Nzuri, nzuri, nzuri sana.
Chumvi ukihitaji,
Chumvi inatosha. Chumvi naona inatosha ehe.
chumvi inatosha. Basi haina shida kama inatosha.
Dula.
Iko vizuri?
Hongera.
Budi kabisa.
Super.
Haina shida, karibu tena.
Yani sihisi mifupa. Haina mifupa.
Mifupa. Mifupa tumeitoa. Kuna baadhi mifupa tumeweka humo kwa sababu mifupa yote hatuwezi tukaitupa. Kwa sababu kuna mifupa mingine ina nyama. Kwa hiyo ukitupa ni hasara kwa mteja.
Hebu nionje na supu yenyewe. Shazoea supu ya nyama ya ng'ombe tu.
Onja supu. Umeona? Leo onja ya mbuzi, vichwa vya mbuzi na utumbo wa mbuzi.
Kula kujilamba jamani, yani supu iko vizuri, kichwa cha mbuzi kiko bulbul. Hapa ni mambo yani, mimi unajua kwetu ni Arusha, nimeshazoea kula mbuzi wa kuchoma, lakini hivi wa kuchemsha sijawahi.
Ndio wa kuchemsha hujawahi.
Ndio mara yangu ya kwanza leo. Mimi Dula nikushukuru sana, nikuhakikishie mimi nitakuwa mteja wako na nikutakie kila la heri, nitakuwa nakutembelea mara kwa mara.
Shukrani. Haina shida, karibu tena.
Na kama kijana hutakiwi kukata tamaa, hata kama ukiona biashara ngumu, wewe endelea kupambana.
Karibu tena dada. Ah, mimi sikati tamaa. Inabidi kuvumilia, ndio.
Umeshajenga?
Ya kujenga bado. Ndio na mpango wa kutafuta kiwanja hapa.
Unategemea nini sasa? Unarudi nyumbani hapa Dar es Salaam?
Sirudi nyumbani. Nikafanya nini?
Tunakomaa baba. Tuna Dula akasema baba.
Nakomada.
Basi leo ni siku tunasema siku ya mbuzi.
Nakomada.
Mimi Dula ngoja niamie, mimi hii niwekee, usinipungie, namaliza hapa hapa. Hapa hapa.
Unamaliza hapa?
Mimi ngoja nihamie huku, nimeona kuna utumbo kule.
Basi haina shida. Haina shida, utumbo upo.
Ni utumbo wa nini ule?
Utumbo wa mbuzi.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani hapo vichwa vya mbuzi, utumbo wa mbuzi.
Mimi niekee, ngoja niende upande wa pili niangalie mambo ya utumbo yalivyo.
Haina shida.
Tunasema kula kujilamba, mimi naendelea kujilamba, niko maeneo ya Mbezi Luis hapa, kama unavyoona ni usiku, lakini watu ni wengi, wafanyabiashara wako wengi, kuna biashara mbalimbali, lakini pia na watu wanakuja kula wako wengi. Dula ananiambia hapa watu wanakesha, watu wanakaa mpaka majira ya asubuhi. Sasa ngoja tuende break tukamsikilize mfadhili wetu ambaye ni mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, alafu tutarejea. Nikirejea tunaenda sasa kwenye utumbo wa mbuzi. Hii
Unanifahamu kwa jina la Chuga.
kwa Chuga. I say nimekutana Arusha sehemu gani?
Daraja mbili.
Daraja mbili. Nimekutana na ndugu yangu bara. Mimi mwenyewe kwetu Arusha. Vipi ilikuwaje kuwaje mpaka ukaamua kutoka Chuga ukaamua kuja Dar es Salaam?
Niliamua kwa sababu nimeamua kuja kutafuta maisha. Na nimeamua kutoka Arusha pia kuja kutafuta maisha huku Dar, sababu naona pia Dar kuna mzunguko mkubwa wa hela.
Umeona Dar es Salaam kuna mzunguko mkubwa na ndio maana ukaichagua Mbezi. Sasa wewe hapa Baraka wa Chuga, nimesikia watu wanakuita Chuga Chuga Chuga. Hapa wewe unauza nini hapa?
Hapa mimi nauza maini na utumbo na vichwa vya mbuzi.
Ni vichwa vya mbuzi.
Yeah.
Aha, watamu kama kwa Morombo?
Watamu ndio.
Sababu sisi sio watu wa Chuga tushazoea kule kwa Morombo. Hebu sasa nitafutie ini moja. Leo nataka hapa niondoke nimeshiba. Ndio maana nasema kula kujilamba. Hebu nitafutie ini moja. Ini moja ambayo super kabisa ambayo nikila nirudi Chuga siku nyingine hapa.
Hamna shida ambalo.
Lipi zuri?
Sawa ambalo ni naweka ini zima.
Nikatie nusu zima nitamalizaje Chuga? Nikatie nusu. Hujanipunja kweli Chuga?
Hamna, siwezi kukunja.
Hebu natamani sasa kujua namna ambavyo unapatia wapi haya maini ya mbuzi.
Haya maini ya mbuzi nafuata mabuchani, machinjioni kabisa sehemu ambayo anachinjia.
Vingunguti.
Ya Vingunguti.
Huwa unaenda majira saa ngapi?
Hapa natoka saa 8.
Saa 8 usiku.
Ya.
Hapa saa 8 ndo unafunga hapa au saa 8 ndo inakuwaje?
Amnani hapa nakuwa ni saa 5 au saa 6 nakuwa nimefunga.
Saa 5 saa 6 unakuwa umefunga.
Ya.
Aha, ukifunga saa 5 saa 6 moja kwa moja machinjioni.
Ya.
Unachukua mzigo sasa unaanza kuandaa usiku wao inakuwaje?
Amna, ninavyochukua mzigo machinjioni nakuja na ulaza kwenye freezer, afu asubuhi saa 1 ndo naanza kutengeneza mzigo.
Sasa natamani kujua haya maini yanatengenezwaje.
Haya maini mimi ninavyochukua kule, nikija hapa nakuja nasafisha, nikishasafisha kishatakata naweka jikoni.
Haya maini wewe usugui haya.
Haya suguliwi haya. Haya ni kuosha tu na maji. Yaani nasafisha mpaka sehemu ikifika sehemu ambayo hayatoi
Maji mara ngapi maji unasafisha?
mara tatu.
Mara 3.
Ndo nakuwa nikishamaliza naweka jikoni.
Unaweka jikoni.
Ndio.
Unaweka na viungo.
Ya, naweka na viungo. Nikishamaliza ndo natoa naweka kama hivi, naanza kuuza.
Na anachemka kwa muda gani?
Maini hayo nachukua nusu saa tu, dakika 30.
Nusu saa.
Yeah.
Aha, na katika hiyo supu kuna vitu vitu unaweka udambu udambu hapa na pale.
Lazima.
Kama nini?
Tuibie siri, tuibie siri Chuga.
Hapa mimi naweka karoti, nasaga karoti, naweka ajinamoto, naweka na giligilani.
Ehe. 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 Na giligilani.
Yeah.
Giligilani ya majani au ile ya unga?
Hamna, natumia majani na naisaga, naisaga pamoja na karoti.
Ya majani. Giligilani kabisa ile. Sasa usiojua giligilani kwa jina lingine inafahamika kwa jina la Kotmiri. Chuga anaweka. Chuga ndugu yangu ushakuwa sasa Mdaslamu. Chuga mambo kama hayo hakuna. Ushakuwa Mdaslamu na wewe. Na ukishafanya hivyo sasa natamani kujua maini haya yanaliwaga na kitu gani hasa?
Hapa si huwa tunachemsha ndizi, ya ndizi za kuchemsha, chapati zipo, vitumbua, kwa hiyo unakuwa mteja anachokihitaji anakipata kwa wakati.
Ndizi za kuchemka. Ehe. Na huwa unafungua biashara saa ngapi?
Hapa nafungua saa 8 mchana.
Saa 8 mchana.
Ya, saa 5.
Kufunga na mpaka saa 5. Biashara ya maini kwa upande wako unaionaje?
Haiko saa, iko vizuri.
Iko vizuri?
Iko vizuri kabisa.
Aha, I say. Mimi nimefurahi sana. Sasa natamani kujua hii biashara kwa upande wako imekuletea faida gani wewe kama wewe?
Faida ipo kwa sababu hata hivyo toka nianze kazi naona kabisa mambo yangu yanaenda.
Goli lako umeajiriwa hapa?
Hapa mimi nipo na bosi wangu.
Uko na bosi wako.
Ndio.
Na inakuwa kila siku una mahesabu ambayo unampa.
Kila siku na hesabu zake nampa ndio.
Yeye anataka labda kila siku nipe 10,000, ile inaibakia ya mzigo inaibakia nyingine ndio ya kwako.
Yeah.
Aha, sasa tutarudi Chuga kweli?
Sasa Chuga utarudije wakati da unaona mambo yako yanaenda.
Mambo yameshaanza kueleweka.
Yeah.
Basi sasa hebu anza kunikatia katia hapo. Haya maini nusu shilingi ngapi? Chuga isiye bei kanishinda mimi, ukaniambia nivue saa yangu hapa nikuachie.
Hamna, ni 2500, 2500.
Shilingi ngapi hiyo? 2500.
Yeah.
Haya basi nikatie hapo. Na ladha ya supu yake ni kama sawa na ladha ya supu ya kichwa cha mbuzi au ni tofauti?
Hamna, nakuwa ladha ni moja kwa sababu tunakuwa huwa tunachemsha maini pamoja na nani pamoja.
Aha. Na hapa Mbezi naona kila nikija nakutana na watu wengi sana. Uoga yani mwisho watu sasa kusema kwamba Mbezi imepoa, watu wameenda kulala ni majira saa ngapi?
Hapa labda mida saa hiyo hiyo saa 8 itakuwa watu wamepoa kwa sababu saa 8 watu wanakuwa wamelala, afu saa 9 watu ndo wanakuwa unaona sasa wanaanza kupita kwa ajili ya kwenda makazini kwao.
Aha.
Ah.
I say, haya na umeamua kujiajiri. Tupe hii inawekwa kwenye sahani bakuli.
Hii inaweka kwenye sahani pamoja na bakuli.
Chuga anakusemesha mama huko.
Sawa.
Ah, mama anakuambia utumbo 2000 mpaka utumbo hapo, utumbo uko wapi?
Utumbo huo hapa.
Ah.
Ndio.
I say. Sasa Chuga wewe ni kijana.
Weka pasha kwa mchuzi.
Umeamua kujiajiri. Nini faida ya kujiajiri?
Faida ya kujiajiri ipo kwa sababu siku zote ukiwa mfanyakazi kuna muda utakuwa unachoka afu unakosa muda wa kupumzika kwa sababu uko kwenye ofisi ya mtu. Kwa mpaka uombe ruksa, lakini
Chuga huo ndio utumbo 2000?
bado endelea zake.
Nilitaka unamchanganyia. Kwa hapo umemwekea utumbo, unamwekea na kitu gani tena kingine?
Hii taulo, utumbo wa taulo.
Utumbo wa taulo. Aha.
Ndio.
I say, hongera sana. Ehe, ulikuwa unatupa faida ya kuamua sasa kujiajiri mwenyewe.
Yaani faida ya kuamua kujiajiri mwenyewe kwa sababu weka.
Niletee hapa, niletee hapa shehe. Hiyo hivyo vya kwangu baba.
Kwa sababu
Ehe, faida ya kujiajiri. Kuna kijiko, Chuga kuna kijiko hapo.
faida ya kujiajiri kwa sababu nigie kijiko hapo. Nyoshie na sahani niletee.
Haya, asante. Ehe, faida ya kujiajiri.
Faida ya kujiajiri hiyo utaiona pale wakati ambapo unakuwa umechoka, kwa sababu maamuzi ni ya kwako, unapumzika au labda unaenda kupitia ofisini kuangalia mambo yanaendaje, ndio unarudi kupumzika.
Ehe. Ehe. Hapa naona pia kuna movement. Wote ni umewajiri wewe au mko wangapi hapa kwenye hili goli?
Tupo wanne.
Mko wanne.
Ndio.
I say, hebu niibie siri. Kwa siku unaweza ukalaza faida shilingi ngapi Chuga? Au hiyo siri ya kampuni? Mimi ngoja nionje hapa. Hii ni maini ya mbuzi. Leo niko maeneo ya Mbezi hapa. Mambo ni bulbul. Super. Chuga, maini matamu sana. Na kwa nini mmechagua kuuza usiku? Sio asubuhi, sio mchana.
Kwa sababu nani wateja huwa nyingi inakuwaga usiku. Ndio maana tukaamua kufanya kazi usiku. Maana tunaanza mchana ndio tunaingia usiku. Na tunaanza kazi mchana, so process kubwa ya wateja inakuwa ni usiku. Kwa hiyo lazima tufungue usiku kwa ajili ya kupata wateja kwa wakati.
Jamani.
Kula kujilamba, maini ya Chuga ni mazuri, yani na enjoy hapa. Ngoja nipate test ya supu hapa.
Na taulo kidogo.
Very yummy. Aha, hizi ndo naweza nikachukua. Ngoja nichukue ndimu hapa na pilipili na chumvi kidogo. Sasa Chuga, huku tukiwa tunaenda kumaliza hapa, mimi tayari. Una kipi cha kumwambia kijana anayekutazama muda huu hapa?
Na kijana anayenitazama kwa muda huu, mimi nachomshauri ni apambane. Sababu maisha hayawezi kuja kiurahisi kama ukiwa umekaa. Lazima upambane ili mradi kila unachokihitaji ukipate kwa wakati. Sasa huwezi ukakaa kwamba unahitaji kitu fulani au labda unahitaji kununua godoro ikaja peke yake, lazima kwanza upambane.
Kwa yule anayekuangalia ambaye amekata tamaa anaweza akaja hapa Mbezi na akapata goli na maisha yakaendelea.
Ya, hiyo ni ufanyaji kazi wa mtu na malengo yake anasemaje.
Sasa mbona unidai Chuga? Nidai bana, nisije nikaondoka hapa na hela yako kama mambo mengine. Shilingi ngapi? Usije ukanichaji hela nyingi.
2500.
Haya, hela hii hapa. Mtazamaji nalipa 10,000 hii hapa nalipa. Hii hapa Chuga, nirudishie chenchi yangu.
Sawa.
Tumalizane hapa niondoke. Mimi nikushukuru sana.
Hamna shida.
Nimeenjoy, maini ni mazuri sana. Nataka nikae. Sehemu ya kukaa wateja ni huko eh. Nataka nitafute sehemu nzuri nikae ili niweze kuenjoy kula maini yangu.
Unakaa hapa.
Mtazamaji, kama unavyoona hapa namalizana na Chuga. Hii tunasema ni pishi letu. Sote tunasema kula kujilamba. Leo nilikuwa maeneo ya hapa Mbezi Luis, kama ulivyoona, tunasema mchana ni kama usiku, usiku ni kama mchana. Watu wako wengi hapa, kama mtazamaji unavyoona, kama kuna biashara, kuna matunda, kuna chapati, kuna nini. Alafu kitu kilichonifurahisha, wengi waliokuwepo hapa ni vijana. Nimefurahi vijana wa Kitanzania hawajataka kubweteka. Chuga ametoka Arusha kaja Dar es Salaam, amekuja kutafuta maisha. Kwa hiyo wewe kama kijana unatazama sasa hivi, hutaki kukata tamaa, wenzako hawalali, wako wanahangaika kutafuta riziki, kutafuta pesa. Kwa hiyo endelea kupambana, hutaki kukata tamaa. Nasema kula kujilamba. Mimi leo nimejilamba hapa maeneo ya Mbezi Luis na ni majira ya usiku, lakini sisi hatulali hapa mpaka kieleweke. Nishukuru crew nzima kabisa ya kipindi hiki cha Pishi Letu. Nikushukuru sana producer wa kipindi hiki Geoffrey Moses Kalunduka, asante sana, lakini bila kumsahau director wa kipindi hiki Director Mzava, asante sana kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa. Lakini kwenye kamera amesimama Elijah, amehakikisha kila kitu kimekaa sawa. Shukrani sana Mzee Alexi kwa kutufikisha hapa, lakini pia niwashukuru sana vijana wenzangu tuliokuja hapa Mbezi. Jamani, wamenipokea bulbul, mambo yalikuwa ni mazuri. Watu watamani tuendelee kuzungumza, biashara ziko nyingi, lakini kutokana na time, kutokana na muda, tutakuja hapa siku nyingine. Chuga, hujanirudishia change, nirudishie, nibebe vitu vyangu nikae, nitafutie change ndugu yangu.
Leta nikusaidie kuweka mezani.
Mimi naitwa Salma Jumaa, tukutane next time. Change yangu.